Haya, anzeni.
Toba ya Kalia. Douglas Ogutu. Amesomea sanaa ya muziki katika Berklee Music College.
Berklee.
Berklee Music College, Boston, Marekani. Ana shahada ya uzamili Kiswahili kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Bwana Ogutu ni mwanzilishi wa shirika la sanaa la Music and Arts, Nakuru, Kenya. Jack alipokea simu ya Bwana Kalia. Alijua kuwa ujumbe ulihusu rafiki yake wa miaka mingi. Siri, yeye na Jack ni marika waliokuwa katika kijiji cha Mwituni. Walisoma shule moja ya msingi na vilevile sekondari. Urafiki wao ulifana kiasi cha wao kujulikana na wengi kama ndugu. Urefu wa kimo, rangi ya maji ya kunde na meno meupe mithili ya theluji na baadhi ya sifa za Siri. Wawili hawa walifanana sio tu kimaumbile bali pia kimaenendo. Hata hivyo, Jack huwa mpole katika mazungumzo, kando na kulandana katika mambo mengi. Wao waliheshimu sana kauli ya udugu ni kufaana, sio kufanana. Walishirikiana katika mambo mengi, si masomo, si mchezo, si kifedha. Naambiwa kwamba Siri atakuwa hewani kwenye runinga ya Kikwetu katika muda wa saa 1 kuanzia sasa. Ametaka mimi, mamake na wewe tuwe kwenye kituo hicho. Hivyo wanahabari wanatusubiri kule mjini. Haya, dakika 10 uwe hapa tuondoke, alisema Bwana Kalia kwa uchangamfu. Furaha iliyoje! Jack aligonga asubuhi ile ya saa 1:30. Akachukua shati la kipekee alilokuwa chini ya mto wa kitanda chake cha kujitengenezea. Lilikuwa limetii amri ya kunyooka baada ya kulaliwa kwa takribani mwezi mzima. Kuisubiria safari kama hii. Suruali yake ya khaki ambayo aghalabu haihitaji pasi ilikuwa kwenye kamba. Alikuwa ameifua usiku wa kuamkia siku hii, japo haikuwa imekauka vizuri. Hali yake haingetambulika na yeyote. Alivaa huku akijiambia kuwa angekauka njiani. Si kwamba Jack hana pesa, la hasha. Yeye anaweza kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Naam, fursa aliyoinuliwa kwanza na kifo cha Mavyele, na pili, Bwana Kalia mwenyewe. Safarini, Jack alikumbuka barua pepe aliyokuwa ametumiwa na Siri. Humo alidai alikuwa na ujumbe muhimu aliotaka nchi nzima ifahamu. Alitazamia kutumia fursa aliyopewa na kituo cha Kikwetu kuwasilisha ujumbe huo. Hakutaka kufafanua wala mtu mwingine ajue mpango huo. Alimwonya dhidi ya kumweleza babake. Kwa kawaida, Siri huwasiliana na wazazi wake kwa njia ya
Skype.
Aghalabu, Jack ndiye huitwa nyumbani kwake Bwana Kalia kuunganisha mitambo na kuhakikisha kuwa wahojiwa wanaweza kuonana ipasavyo. Ujuzi huu ukampata Jack licha ya yeye kutofanikiwa kujiunga na chuo chochote kile tangu kuhitimu masomo ya shule ya upili. Leo hii ataingia mahali ambapo hatashughulika na lolote ila kuchangia katika mahojiano atakiwapo tu. Ukumbi wa mahojiano ulikuwa mtulivu na ulishamiri usafi asiowahi kuona Jack. Makochi yenye rangi ya manjano yalipendeza mno kiasi cha kijana huyu kutoamini kwamba alifaa kuketi hapo. Bwana Kalia na mkewe, Bi Mshewa, waliketi kwenye kochi moja lililowasitiri vyema. Jack aliketi kwenye jingine karibu na alipokuwa mtangazaji.
Mkabala na alipokuwa mtangazaji, kulikuwa na kiwambo kikubwa kama ukuta. Jack alikisia kuwa hapo ndipo wangemwona Siri wakati wa mazungumzo. Upande wa kushoto pembeni mwa kiwambo hicho kulikuwa na nembo ya Skype. Binti mtangazaji wa zamu siku hiyo alitabasamu na kuwakaribisha wageni kwa sharubati ya machungwa aliyowekewa kwenye glasi mezani. Mwenyewe alikuwa mrembo kupindukia na mavazi yake yaliingiana sawasawa na mada alizoshughulikia katika kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani. Alizungumza Kiswahili kwa ufasaha uliomfurahisha Bi Mshewa ambaye anafundisha Kiswahili katika shule ya upili
Kule walisomea na Jack.
Kila mara akitabasamu na kutingisha kichwa kama ishara ya kukubaliana na mtangazaji. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Jina langu ni Jane Gathoni. Haya ni makala ya Nyumbani ni Nyumbani kwenye runinga uipendayo ya Kikwetu. Leo nina furaha kuzungumza na kijana mmoja anayesoma kule Uchina. Siri bin Kalia ni mwanao Bwana na Bi Kalia aliyeondoka humu nchini takribani miaka 6 iliyopita. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi kumpata, ila tunamshukuru Mola kwa fursa hii. Kwenye studio ninao wazazi wake na rafiki yake wa karibu kwa jina Jack Masumbuko. Watatu hao walipewa fursa ya kuwasabahi watazamaji. Punde picha ya Siri ilitokeza kwenye kiwambo kile. Alionekana mwenye furaha hasa alipomwona Jack kwenye ukumbi. Alipewa dakika 2 kujitambulisha, kisha Bi Gathoni akasema, asante sana kwa kitambulisho hicho. Natumai rafiki zako humu nchini wanafurahi popote walipo. Kwa niaba ya kituo hiki, ninatoa shukrani kwako kwa kuitikia mwito wa kuwa nasi leo. Vile vile, tunakupongeza kwa kuwa shabiki wa dhati wa kipindi hiki. Ni kutokana na mchango wako kupitia Twitter na Facebook katika masuala mbalimbali ambapo iliamuliwa upewe fursa ya kuzungumza moja kwa moja na watazamaji wetu. Naam, kimsingi wakati kama huu wananchi hupata kuwafahamu wenzao wanaosoma au kufanya kazi katika nchi za ughaibuni. Leo ni siku yako, Siri bin Kalia. Lakini kabla ya kusikiliza historia ya ufanisi wako, nina swali moja kwako. Lipi hilo? Aliuliza Siri. Umekuwa Uchina kwa miaka zaidi ya 5, lakini ninapokusikia au hata kusoma maoni yako, huwa naona ugwiji wako katika lugha ya Kiswahili. Isitoshe, tuna habari kwamba huko Uchina umewafundisha Wachina wengi lugha hiyo. Je, mbona kuishi huko hakujakufanya kuisuta lugha yako? Nashukuru kwa utambuzi huo. Nikiwa katika shule ya upili niliwahi kusoma riwaya yake Zee Burhani iitwayo Mwisho wa Kosa. Nilimchukia mhusika Monica kwa jinsi alivyokengeuka
maisha ya Ulaya alipoenda kusoma.
Kurejea kwake nyumbani kulileta majonzi, majuto na masikitiko badala ya furaha na amani. Wale waliomuenzi wakati hana elimu hiyo na hata kumtunza aliishia kuwaona kama hawana maana na akawa anawakebei. Uamuzi wa kuiheshimu asili yangu uliibukia hapo. Nilikata kauli kwamba asilani sitakubali kubadilishwa na hali ya maisha ya mtu yeyote, hasa inayoweza kunifanya kutowapenda adinasi jinsi walivyo.
Njia mwafaka ya kufanya hilo ni kuhakikisha kuwa nimeshikilia lugha yangu hata ingawa kuna imani potofu kwamba sisi wanasayansi mara nyingi hatujishughulishi na lugha ya undani. Kila mwezi mimi husoma riwaya mbili, tamthilia mbili na angalau diwani ya mashairi kila baada ya miezi miwili. Hapa Uchina, lugha ya Kiswahili inapendwa mno. Ukweli ni kwamba kunao wenyeji wangu ambao wamejifunza lugha hii na kuizungumza vyema kuliko watu wengi huko nyumbani. Hivyo, mimi hufanya juhudi kukutana na baadhi yao angalau siku moja kwa mwezi tukajadili mada mbalimbali. Safi kabisa, maelezo mazuri na yenye mafunzo kemkem. Namwona Bi Mshewa alivyojawa na furaha kweli kweli, Bi Gatoni alisema huku akimwangalia mamake Siri. Ndo huo urithi niliokupa mwanangu, alitamka mamake Siri. Ukumbi ulirindima kwa kicheko kilichowaelekeza kwenye muda mfupi wa mapumziko. Wakati huo, watatu hao walipata muda wa kunywa kinywaji walichopewa huku mtangazaji akishughulika kujitayarisha kwa mada ya siku. Kwa kweli nyie Jack na Siri mmetoka mbali. Wakumbuka hilo shindano mkiwa katika kidato cha nne? Laiti wangalitoa nafasi ya washindi wawili. Hata hivyo, siku yako ipo, Bi Mshewa alisema huku akipiga funda la sharubati. Jack alitabasamu kama kawaida yake ila moyoni aliangukia kwa vile alivyopokonywa bahati yake. Baba mtu naye alitingisha kichwa kama ishara ya kukubaliana na kauli ya mkewe ila alijitahidi kutomwangalia Jack. Naam, wakati umewadia sasa wa kupata historia ya mgeni wetu. Bwana Siri, naomba utueleze ilivyokuwa hadi ukajipata pale ulipo kwa sasa. Je, ni kutokana na bidii au ni bahati tu? Bi Gatoni aliuliza kwa ukakamavu.